Ni kitabu chenye simulizi tamu kilichoandikwa kwa kalamu miaka ya kale. Ni kitabu cha kuvutia sawa na kijiko cha asali katika kikombe cha chai. Na hii ni tangu mwaka 1903 wamishonari walipoivuka bahari ya Hindi. Mawimbi yakawasukuma mpaka katika fukwe za bandari salama. Wanaume wakalipanda gari moshi, stesheni ya Mkomazi wakashuka. Punda wakamtii mwenye punda kwa kuwabeba wamishonari mpaka katika mji wa Lukuta miaka hiyo, kabla hawajahamia katika mji mpya wa Kihurio. Kazi ikasonga milima ya Upare, Injili ikafika Giti, kanisa la kwanza likajengwa. Kisha Mamba, Miamba na maeneo mengine ya Injili kama Vunta, Suji na kwingine, Injili ikafika. Basi leo acha nikupeleke mpaka katika miaka 1946, na ninakumbuka ni baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, na huu ni mwaka 1945. Wafungwa wengi katika mwaka 1945 wa Kijerumani waliokuwa wamefungwa kule Oldiani, eneo lenye mashamba mengi ya kahawa na makubwa. Miongoni mwao aliitwa Piwena. Mfungwa huyu naye alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Bwana Rodas, ambaye naye ni Mjerumani. Ndipo Bwana Wena alipomkuta Bwana Tambo ambaye alikuwa mpishi wa Bwana Rodas. Huyo Bwana Tambo alikuwa anajua kuongea Kiswahili, hivyo huyo Mjerumani alitumia fursa hiyo kuongea na Bwana Tambo, akamfundisha ujumbe wa neno la Mungu. Lakini Bwana Tambo hakufurahishwa sana na ujumbe huo, ndipo akaamua kumpeleka Bwana Wena kwa ndugu yake ambaye alikuwa akiitwa Bwana Nade, na yeye Tambo akatumika kama mtafsiri wa Bwana Wena. Jua likazama na kuchomoza kwa siku za kutosha. Ndugu Nade Ami ambaye alikuwa akiishi eneo la Gekrum Arusha akakubali na kuelewa ujumbe huo, naye akawashirikisha watu wengine ambao nao walionyesha mwelekeo wa kukubali ujumbe huo. Matunda ya watu 8 yakapatikana.
Baba yangu alikuwa anatuhadithia kwamba yule mzungu alikuwa na kitabu kimoja kikubwa, kitabu nyeusi, kumbe ilikuwa ni Biblia na kitabu cha nyimbo. Walikuwa wanaimba hapo, wanasali, jioni wanarudi Oldiani.
Hizi si habari za kutunga wala si za ushawishi hewa. Hizi ni habari za kusisimua zilizotamalaki ukweli mtupu. Sikia, Bwana Wena alihitajika kurudi nchini kwake, na hitaji hilo alilitii kweli kweli. Na wakati akirudi, Wena aliandika barua na kuipeleka Suji, ambapo ndipo ilikuwa fridi ya wakati huo. Na barua hiyo ilihusu kutoa ujumbe kwamba ameanzisha kazi Karatu, hivyo atume mtu kwa ajili ya kuiendeleza, na akachangia shilingi 100 kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa la Karatu na Daudi.
Kanisa liliendelea katika, ilikuwa kama kanisa dogo sana, kwa sababu watu wa kwetu ni wazito kusikiliza neno la Mungu. Walikuwa wanataka mambo yote wafuatane na mapombe, lakini sasa hili kanisa halitaki pombe. Kwa hiyo kanisa halikuendelea upesi. Waliokutwa hapa ni Yohana Siai, yeye akapelekwa shule na Filipo Gara kule Suji, wao walibatiziwa kule.
Na ikumbukwe kuwa hii ni shilingi 100 wakati ule. Ombi field likakubaliwa. Ndipo mwinjilisti Jonas Saleh akatumwa kama msimamizi wa kazi katika maeneo hayo, na alifika na kufungua shule, yani Bush School. Na mwaka 1947 nakumbuka, effort ya kwanza ya nyumba kwa nyumba ikafanyika, na wanatimu wa effort hiyo wakitokea Suji, na effort hiyo ilibeba ujumbe wa Yesu anakuja, na kitendea kazi kikubwa katika kufundishia Biblia kikiwa ni picture roll. Na baadaye mwinjilisti Jonas Saleh ambaye ndiye aliyekuwa msimamizi wa kazi alinunua shamba na akajenga nyumba ambayo ilitumika kama kanisa, ila baadaye aliomba eneo kwa ajili ya kanisa na akapewa, na kanisa la Majani likajengwa. Nakumbuka ni tarehe ya 19 mwezi Septemba mwaka 1950 ubatizo wa kwanza ulifanyika na watu 7 walibatizwa.
Tulikuwa tunalia kwa sababu hapana tumbukiza kwenye maji. Ilikuwa kwenye bahari kule Jekuru. Wakati ile hatukutamani, ila baptismo ya pili tukasema ni kwamba na sisi tubatizwe siku moja.
Baada ya ubatizo huo wanafunzi waliongezeka zaidi na wakawa wanabatizwa.
Tunatembea kwa miguu Nakumbuka kuna siku moja tulitoka hapa kwa mguu, tukalala kule Kuta, tunaenda Babati kwa mguu. Tukapitia Kiru. Kule Kiru kuna mlima mmoja mrefu ambao ni shida kweli kushuka hata kupanda. Mimi viatu vyangu nikazi acha kule, maana nilikuwa tunajivutafuta kule, nikasahau hata viatu kule mlimani. Kufika kule chini nikaona sina kiatu mguuni. Kufika Babati nikanunua ndala. Ndala wakati ule ilikuwa shilingi 7 na senti 50. Nina kumbukumbu sahihi.
Na mwaka 1959 kanisa la kwanza lililoezekwa kwa mabati lilijengwa Karatu, kundi la Karatu, na ndipo mwaka 1948 Injili ikafika Daudi, na mwaka 1954 Injili ikabisha hodi Mto wa Mbu, kisha mwaka 1956 Mbulumbulu Injili ikafika. Nyayo za mpekuzi zikapekua mpaka Babati na kugundua kuwa mwaka 1961, wakati huo Tanganyika ikipata uhuru kwa wakoloni, Injili ilifika. Acha nikukumbushe hiki baada na kabla ya kundi la Karatu kutengwa, na hii ni mwaka 1963. Watu hawa ama washiriki wote walikuwa wakienda katika sherehe za sikukuu za vibanda kule Suji. Wewe kuweza? Acha historia iandikwe, kwa maana safari ndefu ya kutoka Karatu kwenda mtaa wa Suji ilikoma ni mwaka 1965. Kambi la kwanza Karatu likafanyika na kanisa kubwa likajengwa, na ndipo injili ikaendelea kukua na kukua na hata kufikia katika mji wa Arusha, ambapo mwaka 1954 Eliamini Manase aliyekuwa muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato alihamia katika mkoa huu na ndiye akaanzisha injili katika mkoa wa Arusha. Na kwa juhudi zake akiwa kama mfanyakazi aliyehamia katika mji huu, aliwatafuta waumini wengine waliokuwa Wasabato wakifanya kazi katika mashamba ya kahawa, na wakaamua kuanzisha kundi la shule Sabato. Walikutana na changamoto mbalimbali, kwani hawakuwa na eneo la kufanyia ibada. Lakini Bwana ni mwema, kwani ilipofika mwaka 1961, sikia, walifanikiwa kupata eneo huko Sanawari wakiwa waumini 4 na wanafunzi 2, na baadaye walipata eneo jingine huko Meru kwa mzee Ndelekwa Ikamba, ambapo namba ya waumini iliendelea kuongezeka na kufikia waumini 7. Mnamo mwaka 1967 efoti ya nyumba kwa nyumba iliendeshwa Arusha, ambapo mchungaji Benda ndiye aliongoza efoti hiyo akishirikiana na wainjilisti kadhaa waliokuja kutoka Upareni, na ndipo kanisa lililokuwa la makaburu lililokuwa maeneo ya Burka likanunuliwa na kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato hadi leo. Kwa hiyo Waadventista wote waliokuwa Arusha wakawa wanasali huko Burka.
Wakati Union ikihama kutoka Busegwe kuja hapa Arusha, hilo ndilo lilikuwa kanisa moja tu wa wote waliokuwa wanasali hapa Arusha, wakawa tunasali. Mimi ni mmoja wale tuliohama kutoka Busegwe, kawa wote tunasali pale Burka kwa muda mrefu, ilikuwa kanisa moja tu.
Mwaka 1989, sikiliza, mahubiri makubwa yakafanyika Arusha yaliyoendeshwa na mhubiri kutoka Marekani, Mchungaji Takal, akiwa na madaktari 19, kwani walitoa huduma za afya pia. Watu kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wakiletwa na mabasi ya miaka ile, na watu zaidi ya 300 walibatizwa.
Kwa hivyo kanisa moja likafunguliwa, la pili ikaitwa kanisa la Kijenge. Baadaye 1997 kanisa la Njiro likafunguliwa. Baadaye likafunguliwa kanisa ya mjini kati ambalo kiwanja kilipatikana karibu na polisi, alafu baadaye serikali ikasema hapana, hapa hapafai, ikahamishiwa mahali ilipo mpaka sasa.
Sikiliza, Injili iliendelea kukua na kuenea, ambapo wainjilisti waliingia katika mkoa wa Singida, na wainjilisti Eliamini Yerigo ndiye aliyekuwa mwinjilisti wa kwanza kuingia Singida. Alivyoondoka mwinjilisti kutoka Dodoma, akaingia akiuza vitabu na baadaye naye akaondoka. Mwaka 1968 mwinjilisti Twazihira akaja na kufungua tawi la shule ya Sabato ambalo liliendelea kusimamiwa na mwalimu mkuu wa shule ya Mwenge Sekondari, Mwalimu Muze, kwani walikuwa wakiabudia shuleni kwake. Mwinjilisti Filipo Gara kutoka Daudi aliendelea kupeleka injili Singida alivyoondoka wainjilisti, na ndipo mwaka 1975 mahubiri yakafanyika yaliyoendeshwa na wachungaji mafunzoni kutoka TAC, yani Tanzania Adventist College, wakiongozwa na mhubiri mkuu Mchungaji Wanjara aliyekuwa mkurugenzi wa huduma kwa wakati huo. Na baada ya efoti hiyo, mwinjilisti Mashanjara akaagizwa na ofisi ya Field Northern Tanzania.
Pata transfer, maana sisi tunapatiwa transfer baada ya kufanya kazi muda fulani. Nilipoona nitapata transfer, nikajua kwamba kunaweza kuwa na shida ya kanisa. Hapakuwa na kanisa, ni hizo room za shule tulikuwa tunasalia ndizo zilikuwepo. Basi nikaona lazima kuwe na kiwanja cha kanisa. Ndio tukaenda kwa mkutano wa session kule Kihurio, North Tanzania Field. Tukaenda kule tukawaeleza kwamba watu wafanye msaada wa mchango wa kujenga Singida, maana kiwanja imeshapatikana. Tukaambiwa watafute, yani field nzima ilikuwa imekusanyika kule kwa session ya miaka 5. Waambia tunahitaji fedha ya kujenga Singida. Basi Singida pasipojengwa kanisa itakuwa ni hatari, wale washiriki wachache wakiona kwamba missionary wa kwanza hawapo, wanaweza wengine wakata tamaa. Kwa hivyo ombi hilo lilikubaliwa mara moja, mchango ukaanza hapo hapo kwenye session. Tukapata hela kutoka kwa session, alafu union field ikafanya kazi ya kuchangisha washiriki wake kule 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 Upareni, kuchangisha washiriki. Fedha iliyopatikana siwezi kujua kwamba ilikuwa kiasi gani, lakini baadaye waliongezewa na msaada kutoka Marekani. Alafu kanisa likajengwa hapa. Tulikuwa na fundi wa kujenga makanisa huko, tukamtuma akaja hapa.
Kwa juhudi za mzee Mashanjara akishirikiana na washiriki waliokuwepo, wakapata kiwanja cha kanisa maeneo ya Kibaoni. Na mwaka 1978 mwinjilisti Mashanjara akaondoka na Praygod Jonas akaja kama mlei akisimamia kazi, na kwa wakati wote wainjilisti hao walikuwa wakitumia nyumba moja ya mzee Tuji.
Lakini sisi tuliokuwa na shida na tabu, tunapoona makanisa yanavyojengwa, vijana wengi watenda kazi na nini, tunafurahi sana. Tena tunasema Mungu abariki zaidi, pengine iwe mji mzima wawe Wasabato.
Alipofika mwaka 1979 akaondoka kwenda kufungua kazi maeneo mengine. Mzee Hando, Mzee Tuji, Mzee Mrila na washiriki wengine ambao walikuwa wamekwisha kubatizwa wakaendelea na kazi ya uinjilisti, na ndipo mwaka 1982 Singida ikatengwa na kuwa kanisa. Kazi ikaendelea kukua na kukua hadi sasa kuna makanisa zaidi ya 20 Singida. Mwandaaji ni Baraka Ayubu, msimulizi ni Kija Mpunzi, na hizi ni Nyayo za Mpekuzi katika Historia.